Yes, ni time nyingine nzuri sana. Tumepata wasaa mwema wa kufanya interview na Manyanya, mmoja miongoni mwa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania kupitia tamthilia yao ya Dunia. Manyanya, vipi kaka?
Safi ndugu yangu, kama kawa kama dawa.
Kama kawa. Poa.
Nashukuru sana.
Unateka familia za watu huko brother.
Nashukuru sana kwa mapokeo, nashukuru sana kwa mapenzi. Safi.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kumbe wewe ndo director pia wa Dunia?
Yeah, ni assistant director. Baada ya director mkuu Baba Asma and then second ndo huwa nasimamia mimi majukumu.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi watu huwa wanasema kwenye masuala haya ya kipaji au tasnia mbalimbali, mara ya kwanza mtu unapoanza, kuna wakati unaweza ukaanza na upepo fulani ambao unaweza ukakutesa baadaye, kwamba kama mfano tunaona kwa wanamuziki, anatoa ngoma ya kwanza kali inasumbua kimataifa, lakini baadaye sasa kuja kuitafuta nyingine ya kuipiku ile inakuwa ni tatizo ambalo litamsumbua kwa muda mrefu sana. Manyanya, Dunia ni moja ya movie ambayo tunaona kabisa kwamba inakonga mioyo ya watu kweli kweli, na miongoni mwa watu ambao wanatajwa sana kuwa na ushawishi mkubwa kwenye ile movie ni wewe na Vai. Unafikiriaje, unajionaje hapo mbele baada ya Dunia, Manyanya? Kuna namna ambavyo umepanga kwamba story nyingine ambayo inayokuja huko mbeleni itakuwa ni kali zaidi ya Dunia?
Kwanza nashukuru sana kwa mapokeo makubwa na mazuri yaliyofanyika kwa watu wote ambao wanapenda filamu za Kitanzania, kwa sababu haina maana kwamba mimi nilikuwa ni msanii bora sana kuliko wasanii wengine sikika mpaka saizi. Hapana, wapo watu wengi wana uwezo mzuri, wana vipaji vikubwa, lakini nashukuru nafasi niliyoipata angalau kuna namna nimeweza kuitumikia vyema mpaka watu wakaweza kupokea maudhui na kunikubali mpaka nimefikia hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mapenzi yao na sio kwa ujanja wangu. Lakini pia safari bado ni ndefu sana. Napata mashaka kidogo kuzungumzia kwamba pengine kazi itakayofuata nitakuwa ni bora zaidi au kazi itakayofuata naweza nikafanya mie yusho. Napata wasiwasi huo. Lakini imani kubwa nilokuwa nayo kuhusu mimi ni kwamba mimi ni muigizaji. Nashukuru Mungu na naamini nina kipaji na naweza kutekeleza majukumu yangu kwa kuvaa uhusika wowote utakaonitaka niuvae na niweze kucheza nao. Hiyo ndio kinga niliyokuwa nayo. Kwa hiyo kitakachofuata hata mimi mwenyewe sikijui. Lakini bado naendelea kuishi katika misingi, nitaishi katika itikadi, nitaishi katika imani ambayo iliyonifanya mpaka saizi nimeweza kuleta matokeo mazuri. Hiyo hiyo nitadumu nayo hata katika kazi nyingine ambazo zitafuata baada ya Dunia.
Sawa. Kuna vijana wenzio wengi sana ambao wanajitafuta kwenye kazi ambayo unaifanya, lakini wameshindwa kufikia mafanikio ambayo umeyafikia wewe Manyanya. Labda wengine walianza kabla yako au wengine wameanza baada ya wewe. Ni wapi ambako wewe umewin hadi ukateka mioyo ya Watanzania pamoja na Waafrika na sehemu zingine mbalimbali ambazo movie yako inatazama?
Kama nilivyosema, safari hii huwa ni ndefu sana. Kuna namna tu kwangu pengine imekuwa kama bahati nikaweza kuwika ndani ya muda mfupi. Ni kweli ni muda mfupi sana, kwa sababu hata ukiangalia safari yangu mimi ya uigizaji haikuwa ndefu. Nilijitafuta ndani ya miaka miwili, mwaka wa pili wa mwisho kuelekea mwaka wa tatu ndo hapo na mimi nikafanikiwa kujulikana. Lakini wapo watu ambao wametumia muda mrefu zaidi ya huo. Kuna watu na miaka 10, kuna watu na miaka 15, unajua zile. Kuna watu wengine wamekata tamaa kabisa, kitu ambacho hakikuwa kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kama bahati tu. Nilipata bahati pia kukutana na watu na team ambayo kuna namna tulielewana katika kutengeneza maudhui na katika uwasilishi. Basi na hivyo tu, I don't know what to say about it much, lakini nashukuru na itafsiri kwangu kama ni mapokeo tu mazuri na mapenzi kwa watu, lakini sio kama mimi ni bora kuliko watu wote.
Okay.
Hapana, watu wapo wana uwezo mzuri, wana vipaji hizo. Kwa hiyo ni swala muda pia, ni swala muda tu ambao hata wao pia naamini tutaweza kuwafahamu.
Okay. Kuna namna ustaa umeanza kukutesa Manyanya?
Yeah. Kuna namna kweli ustaa unaanza kunitesa kwa sababu umenipunguzia uhuru, unanipunguzia utulivu na unanipunguzia hali ile ya kujiamini mimi kama mimi. Maisha ya sasa hivi na maisha ya zamani ni maisha ya tofauti kabisa. Kwa hiyo hilo ni kweli kabisa. Ustaa una namna umepunguza kidogo mtindo wangu wa maisha tofauti na vile nilivyokuwa.
Okay.
Yeah.
Msimamo wako katika movie yako ya Dunia umesababisha wewe kuwateka sana wanawake, kwa ninavyoona mimi.
Comment ninavyotazama, namna watu wanavyokufuatilia, asilimia kubwa ya watu ambao wanapenda sana unachokifanya ni wanawake, wanavutiwa sana na namna ambavyo unasimama katika dunia. Unahisi sababu haswa ambayo inafanya kina dada kuwa mashabiki wako zaidi ni nini?
Yeah. Wadada wengi ama jinsia ya kike nyingi zinanikubali na kunipenda kwa sababu kwa asilimia kubwa nawakilisha mwanaume ambao wao wanamtamani. Sawa, nawakilisha karakta ya mwanaume ambaye wanawake wengi wanamuota kuwa naye. Kwa namna ambavyo naishi na mapenzi na Matilda, kwa namna ambavyo naishi naye vizuri na hivyo heshimu ndoa yangu na Violet. Kwa hiyo watu wanaona zile njia wanasema yes, huyu ni aina ya mwanaume ambaye hata mimi natamani ningekuwa naye katika ndoa ama katika mahusiano yangu. Kwa hiyo kupitia ile character, uhusika unawavutia wengi na wanajikuta wanatamani kuwa na mimi.
Manyanya ni mwanaume ambaye anaweza kuishi maisha ambayo anaishi kwenye dunia katika maisha halisi.
Of course, sio yote, ni asilimia kadhaa. Kwa sababu hata yale ambayo nayaigiza kuna namna yanakuwa marahisi kwa sababu pia ni sehemu ya maisha yangu. Sawa, eh? Lakini sio vyote. Zipo tabia ambazo nazo moja kwa moja na zipo tabia ambazo siko nazo moja kwa moja, isipokuwa nazifanya kwa sababu ya character ya mchezo inanitaka nizitumikie hivyo.
Mimi bwana, hili swali nahisi sio mara ya kwanza kukuuliza, lakini naulizaga kwa sababu naona ni swali pia ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi mara kwa mara pindi mnapokuwa mkiachia kazi zenu. Bwana, asilimia kubwa ya watu mashabiki zenu huwa wanatamani kwamba ingekuwa kweli kwamba wewe na Vai ni wapenzi au ni wanandoa au mna mahusiano. Nadhani wewe unakuta hiyo sana kwamba mbona mnaendana kweli, kwa nini tu isiwe kweli, kwa nini msiamue, kwa nini msifanye nini? Kuna namna kweli ili ukikaaga chini, kuna namna unalifikiria, unaona mbona kama hili neno, kama haya maneno yanashawishi fulani hivi.
Hiyo katika jicho langu la kiutendaji, jicho langu la kazi, naitafsiri tofauti.
Ndio.
Naipokea vizuri mno. Sawa, eh? Na hii inamrahisishia pia hata mtunzi pamoja na muongozaji apate picha ya kujivunia, kwa sababu anaweza kuunganisha watu wasio ndani yao wawe ndani yao.
Ndio.
Sawa, eh? Sisi ni watu tofauti kabisa. Violet ana maisha yake, ana mahusiano yake. Manyanya pia ana maisha yangu na mahusiano yangu. Kwa hiyo tumelink pale kutaka kuonesha watu kama sisi wote tuna mahusiano. And finally watu wengi wameamini na kukubali hivyo. Na watu wengi wamevutiwa na hiyo kombo iliyokuwa kati yetu. That's powerful. Very powerful. Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Na ni kama ambavyo walikuwa Shah Rukh Khan na Kajol. Kwa namna ambavyo walikuwa ukiwaangalia unaweza kusema hawa sasa ni wapenzi ama wanastahili waanzishe mahusiano, watapendeza sana.
Ndio.
Lakini in reality Kajol ana mwanaume wake na wanaheshimiana, wanapendana sana. Shah Rukh Khan ana mke wake, tena ndoa kabisa. You see that? Lakini hiyo combination yao pia iliwashawishi hata baadhi ya maproducers and directors kuwaweka pamoja katika kazi nyingi, kwa sababu walikuwa na uhakika kabisa kuwaweka wao, kuwakutanisha katika engo moja, wanapata kitu kikubwa na kitu cha uhakika. Kwa hiyo hiyo pia hata kwetu tunaiona ni moja kati ya matokeo machache ambayo yanaweza kafanyika na yakachukua hisia za kweli kwa watu, kama ambavyo ilikuwaga zamani kwa Kanumba na Johari, ilileta mvuto kiasi ambacho watu walitamani iwe kweli, unajua zile. Kwa hiyo kwetu pia sasa imetokea, kwetu sisi ni kitu kikubwa na ni zawadi, lakini in reality kila mtu ana maisha yake ya mahusiano.
Ulivyozungumzia kila mtu ana mahusiano yake, Manyanya, natamani nizungumze kwa upande wako wewe. Hakuna namna shemeji haishai kukumind, yani kuna wakati nakwambia Manyanya, unajua kuna wakati unaniuzi na wewe kabisa unavyojifanya na huyu Vai wako huko kwenye nani, kwenye hiyo movie yenu ya dunia.
Kinachotokea labda ni wivu tu, wivu tu, na wivu huo ni unamtengenezea pia wasiwasi, kwa sababu anajua kwa namna ambavyo yeye yuko na mimi na anavyoona watu wana ukaribu na mimi, jamii kubwa ya wanawake wanavyonisifia, wanavyovutika na kile ambacho nakifanya, yeye inaanza kumnyima confidence kwa kuhisi kwamba pengine mali yake inaweza ikaibiwa. Kinachotokea ni wivu tu kwamba hapana, huyu mwanaume huyu, I know a lot of girls wanamtaka huyu, so kuna namna nikizubaa anaweza akachotwa. Kwa hiyo kuna namna anajitengenezea mazingira ya kulinda mali yake. Kwa hiyo ni wivu tu, lakini sio vitu vingine.
In real life, Violet ni mwanamke wa hali gani?
In real life, Violet Ni moja ya wanawake ambao ni wa kipekee sana. Ni wa kipekee sana, ni mwanamke jasiri, ni mwanamke ana uvumilivu, ni mwanamke mwenye imani, ni mwanamke mwenye Mungu. Ana credit nyingi sana, lakini ni wa kipekee sana na najivunia pia kufanya naye kazi pamoja.
Comment zimekuwa nyingi, wengine wanakuambia kwamba sasa tumempata Kanumba wetu, huyu anakuja kuchukua sasa kijiti cha Kanumba. Kanumba ni moja kati ya watu ambao wana historia kubwa na ni watu wenye heshima kubwa kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Unaposikia unapewa heshima ya hali ya juu kiasi cha kufananishwa na Kanumba, huwa unajisikiaje?
Ina picha mbili. Picha ya kwanza inanitisha sana, inanitisha sana na hainifurahishi sana by the way, kwa sababu kwa namna ambavyo wao wanajaribu kulinganisha ni kama wanataka walete ushindani kati yetu, ambao kiuhalisia mimi siwezi kushindana na brother hata robo hata theluthi. Heshima ya Kanumba ni kubwa na itaendelea kubaki kuwa pale pale. Kayafanya mengi kwenye tasnia, kaipeleka katika hatua ambazo hatujatarajia na ametuachia pale mpaka saizi hatujasogeza zaidi ya hapo. Ina maana katuachia deni na jukumu la kufanya. Kwa kitu ambacho mimi nakifikiria pengine ni kutekeleza majukumu ama kuendeleza kijiti ambacho alikiacha brother Steven, lakini sio kushindana naye. Naheshimu sana kipaji chake, naheshimu sana uwezo wake, ni mtu mkubwa sana, abakie kuwa yeye. Sawa, na kiti chake pia tutakiweka tu store, hatokaa mtu mwingine. Isipokuwa kama kuna kiti kinahitaji kichongesho kingine kwa ajili ya ufalme huu, labda utanichongeshea kiti changu kwa wale ambao wanaona mimi nastahili kukaa kwenye kiti changu kipya. Lakini kiti cha Kanumba kibaki kuwa kule kule. Kwa hiyo I'm feel proud kwa sababu kufananishwa na yeye, manake picha nyingine nzuri ni kwamba nafananishwa na kitu kizuri. Yani mtu kwa sifa nyingi za Kanumba ni kwa sababu anafanya vizuri, ni kwa sababu anafanya makubwa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi kupata hiyo picha na hiyo heshima kwangu mimi ni nyota njema ambayo imeweza kuiona asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hayo mapenzi na huo upendo, lakini msinishindanishe na brother. Brother na mheshimu, abaki kwa nafasi yake, nitafanya kwa nafasi yangu.
Okay. As assistant director wa Dunia, mnaonekana kawa wachoyo hivi kwa sababu mnabebana nyinyi vijana kwa vijana, yani kwa lugha nyepesi ni vijana wa sasa kwa sasa. Watu wengine wanatamani kuwaona akina Wema wakihusishwa, akina labda Hamisa, akina Jacqueline Wolper, akina Aunty Ezekiel. Hamjafikiria hawa? Japokuwa siku hizi wanaitwa mashangazi, hamjaona kwamba mashangazi pia wanaweza kuwa na nafasi katika hizi maigizo zenu?
Bahati nzuri kwenye uandaji wa characters sio issue ya mapenzi binafsi, sio personal interest ya kumchagua nani aje afanye, kwamba nampenda mtu fulani ama mtu fulani aje sana aweze kufanya. No, issue ni mchezo unataka nini. Sawa, hadithi ikimtaka mtu basi yule mtu ataitwa na atatumikia nafasi ambayo anatakiwa afanye na maisha yataenda vizuri. Kama ambavyo tuliifanya hiyo heshima kwa mama yetu Bistar. Sawa, amecheza katika Dunia, ambaye Bistar ni msanii mkubwa, ni msanii mkongwe. Lakini pia tulifanya kwa mama yetu Chausiku, sawa, Chesi, ambaye pia ni msanii mkubwa, ni msanii mkongwe, lakini nafasi ilimuhitaji akaweza akashiriki naye akafanya. Wapo wengi, kuna wazee wetu mzee Ndimbwe, ni mzee mkongwe sana, ni msanii mkubwa. Unajua zile. Na wapo wengi ambao wapo katika mchoro, wengine ningetamani wataje lakini ni mapema sana kufungua hizo habari. Lakini wapo wengi. Bahati nzuri hii safari ya Dunia bado ni ndefu. Kwa hiyo tegemea kuona chochote muda wowote katika hii.
Kwa kumalizia ni kwamba nilitarajia kukuona ukiwa na Violet hapa, lakini cha ajabu nimekuona ukiwa mwenyewe. Amebaki wapi? Shida nini mpaka hajahudhuria?
Violet kweli alitamani hawepo hata yeye, moja ya shauku yake kubwa ni kuwepo hapa na hata maandalizi yote alikuwa ameshafanya. Sema kuna emergency ambayo kiukweli ilikuwa nje ya uwezo wake, ndio maana hakuweza kuhudhuria, na I believe itamuuma sana kwa sababu yeye huwa anapenda sana kusupport vitu vya wenzake na ni big fan wa familia hii ya Dunia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo iko nje ya uwezo wake, naamini hata huko ipo inamuumiza, lakini she's good. Yeah.
Mimi nikushukuru kaka.
Nashukuru zaidi kwenu mazee. Sawa.
Asante.
Pamoja.